Imani haifanyi kazi kama mtu sio mwombaji. Biblia inasema imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo. Unaichora picha ambayo haipo, alafu unaanza kuiishi ile picha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ibrahimu anaitwa baba wa imani kwa sababu alisimama kwenye ile picha aliyokuwa anaiona. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza kwa makini, mwana wa Mungu. Ni kweli una imani, lakini umekosa maombi. Hiyo imani yako utakapoiongezea maombi, itaifanya ile picha unayoiona kuwa dhahiri. Kwa miaka 10, 5, 2, 3, kuna kitu ambacho umekuwa ukikiona katika jicho la roho. Umekuwa ukiona mafanikio yako, lakini kwa nini hayo mafanikio hayaji? Ni kwa sababu umekuwa na imani kubwa, lakini maombi yamekuwa kidogo. Narudia tena, kwa muda mrefu kuna kitu ambacho umekitamani kukiona, umetamani ukipate, hicho kitu kimekwama njiani. Ni kweli unaamini, unatamka, lakini shida iko hapa. Imani kubwa, maombi kidogo. Haiwezekani isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana.